العزيز الرحمن المعبود في كل زمان. وأثني بحمد من أنزل قرآنه شفاء ورحمة للمؤمنين وبلاء ونقمة للكافرين، القائل وهو أصدق القائلين: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، المنفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فجزاه الله خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم فصل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. واعلموا أن الفوز للمتقين، كما قال سبحانه وتعالى: إن للمتقين مفازا. ويقول مولانا تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. ويقول سبحانه وتعالى: والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. ويقول مولانا سبحانه وتعالى: ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسولنا النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم فقهنا في القرآن، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndugu zangu wapendwa Waislamu, aya ambazo kwamba nimezitanguliza kuzisoma mbele zenu Mola Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Al-Qur'an Al-Karim ametueleza mambo mengi sana yaliyokuwepo wakati Qur'ani yashuka, yatakayokuwepo wakati Qur'ani yaendelea kushuka, na yatakayokuwepo baada ya Qur'ani kumalizika kushuka. Hii ni kuonesha kiasi gani Qur'ani ina utukufu, na ndiyo kitabu pekee yake ambacho hakijaingiliwa wakati na wenye kukiharibu wakaweza kukiharibu. Ikawa ni ahadi Mola Subhanahu wa Ta'ala ameichukua kuilinda Qur'ani na kuihifadhi ila qiyami saa. Mola ndani ya Qur'ani yotuambia, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, sema Muhammad kuwaambia hao, lan yusibana, hakitotupata sisi illa ma kataba Allahu lana, isipokuwa kile ambacho kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuandikia. Huwa maulana, yeye ndiye Mola wetu, wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, na juu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala wategemee waumini wote kwa jumla. Aya hii yatuonesha ya kwamba kila ambacho kwamba chatukuta katika ulimwengu wetu katika zama hizi za sasa, Mola Subhanahu wa Ta'ala mambo hayo tayari alikuwa ashayaandika, ni yenye kutupata sisi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa na kijana mdogo amepanda naye katika mnyama. Sahaba mtukufu asema, kuntu radifa nabii, nilikuwa ni mwenziwe mtume katika safari. Faqala, mtume akamwambia, ya ghulam, ewe kijana. Huu ni usia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuampa huyu kijana mwenzetu sahaba mtukufu, amwambia ya ghulam, ewe kijana, mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kijana, mjalie Mwenyezi Mungu mbele zako. Kijana, mfanye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mwenye kutangulizwa zaidi mbele zako. Kisha akampa maneno akamwambia, wa'lam, jua ya kwamba anna an-nasa law ijtama'u, kwamba watu endapo watakuja kukusanyika wote kwa jumla, ala an yadhurruka, ili kwenda kukudhuru wewe, lan yadhurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, hawatokudhuru ila kwa kitu ambacho Mola amekuandikia. Wala ijtama'u ala an yanfa'uka, na endapo watakusanyikana ili kukupa manufaa wewe, lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, hawatokunufaisha ila kwa kitu ambacho Mola Subhanahu wa Ta'ala tayari ashakuandikia. Wafanye mbinu zote kuja kukudhuru, wafanye mbinu zote kuja kukunufaisha, litakalothubutu ni lile ambalo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameshakuandikia. Ndio tuambiwa kwenye Qur'ani kwamba qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, hayatatukuta sisi ila yale ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameshatuandikia. Katika hali ambayo kwamba binadamu anakwenda kukumba mambo, katika hali ambayo kwamba mwanadamu anakwenda kupata matatizo katika ulimwengu wake, jambo kubwa na tukufu na zuri ambalo kwamba afaa kujipamba nalo kipindi Mola Subhanahu wa Ta'ala yamtikisa katika ulimwengu kama huu ni kujipamba na sifa ya subra, kujipamba na sifa ya uvumilivu na kuvumilia na kuridhia kila ambacho kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala yamkutisha katika ulimwengu kama huu. Alladhina amanu, Mola asema wale ambao kwamba wameamini, wa amilu salihat, na wakafanya matendo mema, Lanubawwi'annahum min aljannati ghurafa, tutawashukisha tutawaandalia majumba katika pepo hawa watu. Tajri min tahtiha al-anhar, majumba ambayo kwamba chini zake mbele zake kwa pita mito. Khalidina fiha, watakaa huko ndani ya pepo hizo milele. Ni'ma ajrul amilin, ni neema kubwa iliyoje ujira huo kwa wenye kufanya matendo mazuri. Kina nani hao? Alladhina sabaru, wale ambao kwamba wamekwenda kusubiria na kuvumilia. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na juu ya Mola wao ni wenye kutegemea. Hizi neema, starehe ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameziandaa katika aya tuambiwe zimeandaliwa kwa ajili ya wale wenye sifa ya subra na wenye sifa ya kumtegemea Mola Subhanahu wa Ta'ala kweli kweli. Katika matatizo ambayo kwamba leo ulimwengu umeyakabili, kila mmoja ameyakabili matatizo kama haya, lakini sisi kama Waislamu tuyakabili matatizo kama haya kwa sifa ya subra, sifa ya kumtegemea Mola Subhanahu wa Ta'ala, kuvumilia na kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndiyo sifa pekee yake itakayotuwezesha sisi kupita katika matatizo kama haya, ikiwa tuna ujira mkubwa mbele ya aliyetuumba Allah Jalla Jalaluhu. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum, Mola asema hakuna msiba unaopatikana unaompata mtu ardhini wala unaompata mtu katika nafsi zenu, illa fi kitabin min qabli an nabraha, hilo limeandikwa kitambo kwamba litakukuta wewe. Inna dhalika ala Allah yasir, hilo kwa Mwenyezi Mungu ni dogo sana. Ndugu zangu Waislamu, Muislamu kama Muislamu afaa awe na sifa kila anapoonjwa, kila anapotetemeshwa na kutikiswa katika ulimwengu kama huu, awe imara na athubutu sawasawa nafsi yake kukabili matatizo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwonja nayo. Leo nani ambaye kwamba hahuzuniki Ramadhani iliyopita akawa hafanyi ibada kama Ramadhani nyingine? Leo nani ambaye kwamba hakuhuzunika Idi kupita hakuswali kama Idi nyingine zilizopita? Leo nani ambaye kwamba hakuhuzunika Jumaa zilizopita hakuswali kama Jumaa nyingine zilizopita kabla ya Jumaa zilizopita kabla ya leo? Kila mmoja alikuwa na huzuni, haswa hasa wale ambao kwamba walikuwa wameshazoea kuingia katika misikiti, kuingia katika nyumba za ibada. Huzuni ziliwapata walipoambiwa kwamba kwa sasa itabidi tuweke mbali na tukae mbali na nyumba za ibada. Haukuambiwa ukae mbali na ibada, bali nyumba za ibada kule kukusanyikana kwa sababu kadhaa na kadhaa na kadhaa, kae mbali. Hii ni mitihani ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuonja nayo kwa kipindi cha miezi mitano au minne. Basi sifa ambayo kwamba mwanadamu afaa kujipamba nayo, mwanadamu Muislamu, ni sifa ya kuwa mvumilivu, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala kuna amali alipokwenda kuzitaja ujira wake, alizitaja zina ujira mkubwa. Funga aliisema kwamba hii ujira uko kwangu, asaumu li wa ana ajzi bihi, saumu ni yangu mimi, mimi ndiye nitakayelipa. Hakuna kiasi kilichozungumzwa maalum kwamba ni kiasi fulani. Na alipopia kuja kuizungumzia subra alisema innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika si jambo lingine atawalipa wale wenye kusubiria ujira wao bila ya hesabu. Ikiwa umeambiwa huyu atapata kiasi fulani na huyu atapata kiasi fulani, ila wewe huna kiasi maalum cha kupata. Taban labda kiasi chako ni kikubwa sana mpaka kutajwa mbele za watu, labda watu wangekulilia ngoa. Mola atuambia kwamba wale wenye kusubiri atakwenda kuwalipa ujira ambao kwamba hauna hesabu ujira huo, kwa sababu sio kila mmoja aiweza sifa ya kuwa na kipango cha subra.
Nabiyullah Ayub, Allah alimuonja miaka 18 amegonjeka, wake wakamkimbia, mali akazikosa, akabakia na mkewe mmoja tu ndio alomuuguza katika maradhi yake. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala amtaja Sayyidina Ayub ni kama mfano kwa wale wenye kusubiria. Basi muangalieni Sayyidina Ayub kiasi alichovumilia cha miaka 18 katika maradhi. Leo nani ambaye kwamba aweze kukaa hospitali mwezi mzima na asisikitike aseme nimekaa maisha marefu miaka 60 sijagonjeka, leo mwezi mmoja huu? Nani? Siku mbili tatu tayari umelalamika, na kila mmoja labda atajua kwamba wewe waumwa, watu waje hapo watengeze matanga kabla hujakufa. Yuko wapi yule mwenye subra ya kikweli na akaweza kuvumilia yale matatizo ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala waonja nayo? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema katika hadithi, ajaban li amri mu'min, ajabu ni jambo la mu'min, inna amrahu kullahu lahu khair, jambo lake lote analolifanya kwake yeye huwa ni kheri, ana kheri yeye, lolote analokwenda kulifanya. In asabathu dharra'u, yakimpata yeye madhara, sabara fakana khairan lahu, huenda akasubiria ikawa ni bora kwake, ni kheri. Wa in asabathu sarra'u shakara fakana khairan lahu, na akipatikana mambo ya furaha pia huenda akafurahia na kushukuru, ikawa pia ni bora kwake. Katika hali zake zote mbili muumini ana ujira mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini leo hapa labda umeingia na senti zako, haujatuambia kama una senti mfukoni. Hiyo ni furaha iliyoje kwamba una senti kipindi hiki cha corona, lakini hukusema, wala si dharura pia wengine kujua kwamba unazo. Lakini kwa bahati mbaya au nzuri, uingie chooni wale tukisahau, utaomba utangaziwe kwamba nimesahau wallet yangu chooni. Mbona wakati uko nazo furaha hukutuambia kwamba jamani nazo, bila ya kutuganyia? Lakini wakati katika huzuni ndio wataka huzuni yako kila mmoja ashirikiane na wewe kuja kuomboleza shida zako. Innal insana khuliqa halua, mwanadamu ameumbwa anapapatiko sana, huwa akipatikana shari ababaika, kila mmoja atajua. Lakini kheri ikimpata manua, anazuia, hataki yoyote ajue kwamba huyu bwana leo ana senti, au na kila akisema ataambiwa nipe na mimi. Lakini kipindi hana, ahitajia kila mmoja aje kwake aombolezane naye shida zake. Basi muumini wakati ana shida akijipamba na sifa ya subra ni kheri kwake, na muumini akiwa wakati wa furaha akijipamba na sifa ya kushukuru kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ni kheri kwake na ujira. Kipindi cha matatizo kama hichi, kuna watu wamekosa kazi zao, kuna watu labda wake watawakimbia kwa sababu hawana kazi, kuna watu maajenti hawaone huruma wakawachilia na makufuli kwa sababu kazi hawana. Matatizo yote ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuonja katika kipindi hichi, sifa kuu ya kujipamba nayo ni sifa ya subra, tuweze kuvumilia yale yote ambayo kwamba atayakabili kipindi hichi kizito, kwa sababu ni jambo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameliandika zamani kwamba ni jambo litatukuta katika mwaka kadhaa, katika siku kadhaa, katika msimu kadhaa. Wapo watu wasema, wacha nichukue mizigo yangu nirudi zangu 2019 sababu 2020 sielewi, au kama kuna uwezekano hii 2020 pia iondolewe iletwe hiyo 2021 tuione nayo kuna kheri gani. Huyu ni mtu ambaye kwamba hajaweza kuona uhakika wa dini yake ni kipi cha mfundisha wakati amekabiliwa na matatizo kama haya. Subra ina faida nyingi sana, lakini na ina matatizo. Asabru huwa akbaru mu'in. Mmoja katika wanazuoni anasema subra ni katika msaidizi mkubwa sana ala masaibi dunia, kwa haya matatizo ya dunia, basi chenye kukusaidia na rafiki yako ambayo wafaa uwe naye ni subra.
Fabiduni, mtu bila ya subra, bila ya kuwa na sifa ya uvumilivu, lan takhtuwa khutwatan, hutoweza kupiga hatua mmoja mbele ila al-amam. Fahuwa wasilatuka, hiyo subra ndiyo njia yako, litahqiqi ma tuammiluhu fil hayat, kwenda kuyathibitisha yale unaokwenda kuyatamani katika uhai wako, ili ufikie zile dreams zako, tumuhati zifikie, lazima ujipambe na sifa ya subra. Lakini si kila mmoja aweza kujipamba na sifa kama hiyo. Wasabr, na mwingine asema hii subra yaj'alu sahibahu, humfanya yule mwenye kujipamba na sifa hiyo, yatadawaqu al-marara, huonja uchungu sana, wadhaafa, huenda akaonja pia unyonge, walhazan, na huenda pia akenda akaonja huzuni, fi baadhi alahyan, katika baadhi ya nyakati kwa subra yake akahuzunika, kwa baadhi ya nyakati kwa subra yake akaenda kupata unyonge, kwa baadhi ya nyakati subra yake akaenda akapata uchungu, lakini ndiyo natija ya kwenda kufikia mahali pazuri. Lakini baada ya huzuni, baada ya unyonge, baada ya uchungu kupata, tati thamaratu, yale matunda ya subra huja baadaye. Famahma kana sabru murra, kiasi inavyokuwa ile subra yako ni chungu zaidi, faaqibatuhu min ajmali ma yakun, basi mwisho wake ndio uzuri unaokuwa usiofananika. Kadri subra inapokuwa uchungu na huiwezi, ndiyo kadri natija yake mbele inapokuja kuwa nzuri sana. Kadri matatizo yanayokukumba ukasikia kuumia na ukajihisi uko peke yako ulimwenguni, huna mwenzako, basi ujue natija yake na matunda yake ni mazuri mbele yake. Ni Mtume aliyevumilia kwa ajili yetu mpaka leo Uislamu ulipofikia. Ni masahaba kuvumilia ndio mpaka sisi leo kufikia hapa mahali tulipo. Na ni mzazi wako kuvumilia mpaka leo ukasema nina kwetu. Lau yeye asingelivumilia, labda mpaka leo baadhi yetu ingekuwa katika nyumba za kukodisha, katika sehemu ambazo kama za kusaidia. Lakini leo labda uko kwenu, babako uko naye, ni subra yake ama subra ya mzee wake huko nyuma ndio ikakufikisha wewe kukaa na starehe katika maisha ya dunia yako. Lau sio wao kujipamba na subra, wewe pia usingefikia mahali ulipo. Na subra ziko aina nyingi sana, ndugu zangu wapendwa Waislamu. Kila mmoja husubiri, lakini kila mmoja husubiri kwa namna yake. Kuna mwenye kusubiri mke unamsumbua, kuna mwenye kusubiri kazi hana, kuna mwenye kusubiri atamani kufanya matatizo, uwezo hana. Kuna watu tuweza kuwaona labda wana uchaji Mungu walipokuwa katika ardhi hizi, lakini ghafla alipokwenda kusafiri akienda ardhi nyingine akawa ni asi mkubwa. Yule alikuwa ni asi tangu zamani, lakini alikuwa hajapata ground. Alipopata mahali pa kufanya yale anayoyaweza akayafanya. Naweza ukamwona mtu alikuwa ni muovu, lakini akienda sehemu akabadilika akawa mzuri sana. Huyu mtu alikuwa ni mwema kitambo sana, lakini mahali alipokuwa ilikuwa wema wake hawezi kufanya. Na yule naye alikuwa ni muovu kitambo, lakini mahali alipo ilikuwa baba amemzuia, mama amemzuia. Walipokuja kuondoka wazazi, familia ikasambaratika. Walikuwa ni waovu tangu zamani, lakini uovu wao hawezi kuufanya mbele ya baba, hawezi kuufanya mbele ya kaka yao mkubwa. Alipokuja kuondoka, wakawa wameshaipata ile kawanda la kufanya wanachotaka. Sasa kila mmoja huvumilia kwa namna mambo yanavyomkuta. Kuna asabru ala alqiyam bi ta'ati llah, kuna mtu kuvumilia wakati ana taa. Uko nyumbani peke yako, ndiye mwenye kuswali, ndiye mwenye kufunga, ndiye mwenye kufanya kila kitu cha kheri. Wenzako wote ni mauswali na wote ni Waislamu, lakini peke yako ndio wajikuta wenda msikitini ukirudi. Peke yako ndio unayejikuta wafunga Ramadhani mpaka kuimaliza. Peke yako ndio unayejikuta kufanya yale ambayo kwamba Uislamu wataka. Hapa itaje subra kubwa, kwa sababu mazingira uliyoko kila mmoja yukusukuma katika uovu, lakini wafaa uvumilie wakati katika taa. Asabru ala alqiyam bi ta'ati llah, kuvumilia wakati umesimama katika kumtii Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Kisha asabru ala al-bu'di an maharimi llahi ta'ala, kuvumilia kwamba umejiweka mbali na mambo ya haramu. Uwezo unao wa kuoa hata wanawake 60, uwezo unao wa kununua kinywaji ukitakacho, uwezo unao wa kuvaa vazi utakalo, uwezo unao wa kufanya chochote ukitakacho, lakini ukajiepusha matatizo yote ya haramu ukayaweka kando. Hapa kwa hitaji ya subra ya hali ya juu. Bila hivyo utasema senti ni zangu na mwili ni wangu, naweza kufanya nitakalo. Asabru ala al-bu'd, kuweza kuvumilia kipindi umejiweka mbali, kwa sababu mambo ya haramu siku zote huwa yanapendekezesha kwa nafsi. Alipoizungumzia pepo Mtume akauzungumzia na moto, alisema hufatil jannatu bil makari, pepo imezungukwa na mambo ambayo yachukiza. Alfajiri wakati mvua yanyesha na kibaridi kimekubali, ndio usingizi uliopata, ndio msikia madini huyo akwambia as-salatu khairun minan nawm, ndio uondoke ule usali. Kuweza kujiweka mbali na maasi kipindi hichi pia kwa hitaji ya subra. Asabru ala da'wa wa nasrati alislam, subra katika da'wa. Wewe ni dai, wafanya kazi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, uwe mvumilivu ili Uislamu upate nusra kwa mikono yako. Kuna uvumilivu wa hali ya juu hufanye. Waweza kutukana na wazazi, waweza kutukana na kamati, waweza kutukana na mwanafunzi, akafikia mahali labda kupiga kijiona ni mkubwa. Hiki ni kipindi wewe kama dai ujipambe na sifa ya subra. As-sabru ala da'wa wa nasrati al-islam. As-sabru ala al-amri bil ma'ruf wal-iltizami bil hikmati wan nahyi 'anil munkar, kuja kusubiria kipindi waamrisha mema wakataza maovu. Hapa pia ni kipindi uweze kuvumilia, kwa sababu sio kila unayekwenda kuamrisha aweza kukubali maamrisho yako, na sio kila unayekwenda kumkataza aweza kukubali makatazo yako. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, ma da'awtu ahadan ila al-islam illa kana lahu kabwa ghaira Abi Bakr, sijamuita yoyote katika Uislamu ila huwa na ushindani, vipi dalili, wewe ni mtume vipi, ghaira Abi Bakr, isipokuwa Bakr peke yake. Nilimwambia mimi ni mtume, nimekuja piga shahada, alisilimu bila ya kuuliza dalili wala kuuliza kitu gani. Ama wengine kila nilipokuja auliza kwanza nipe dalili, tutolee mwezi kutoke huku kwenda huku, na natija yake baadaye hasilimu. Subra kipindi waamrisha mema waweza kutukana. Subra wakati wakataza maovu waweza kukurishwa miji yako. Kila nabii unabii wake hakufanya mahali alipozaliwa, alifukuzwa. Kila mtume alifanya hijra ya kufukuzwa ama ya kuondoka kwa matatizo ya umma. Sayyidina Adam alifanya hijra kutoka zake mbinguni akaja zake ardhini. Sayyidina Isa alifanya hijra kutoka ardhini akaenda zake mbinguni. Yote ni kwa ajili ya matatizo. Mtume alifanya hijra kutoka zake Maka akaenda zake Madina baada ya watu wa Maka hawamtaki. Kila mtume kwao alikuwa hapendwi, anapigwa. Mitume wengine wakafikia mahali mpaka wakachinjwa. Kina Zakaria walipasuliwa kwa misumeno, Nabii Yahya akachinjwa. Alhasil, kila mmoja alipitia matatizo katika ulimwengu kama huu. Kipindi hicho ni ujipambe na subra, kuweza kumwamrisha mtu mpaka akakua na kumkataza mpaka akakatazika. Si kazi ndogo. Mtume asema la binau alfi masajid wa alfi mustashfayat, kujenga misikiti 1000 na hospitali 1000 aisar, ni wepesi sana min binai qalbi rajulin wahid, kuliko kwenda kujenga moyo wa mtu mmoja mpaka akawa huyu ni mtu una kazi. Kipindi hicho wajenga nyoyo za watu, ujipambe na subra. Na jambo lingine, asabru hina albas wa hina alalam, kusubiri wakati wa matatizo, wakati wa uchungu kama sasa, kusubiri kipindi tumekosa kazi zetu, wanafunzi hakuna, na wazazi fee zao kuzipeana mpaka waone wanafunzi wanakwenda madrasa, kipindi ambacho kwamba watu kila mmoja anaelekea matatizo kiasi anavyoyapata. Hapo ujipambe na sifa ya kusubiri, huku wazazi hawapeani fee ili uweze kutoa rent, na mwenye nyumba naye ataka pesa zake, bila hivyo atakuwekea kufuli. Kipindi hicho Muislamu ajipambe na subra ya hali ya juu sana. Asabru ala ma yaqau bihi min almasaib, mara nyingine mtu kusubiri kipindi ameteremkiwa na matatizo. Wasabri inda alghadab, pia mtu kusubiri wakati amekasirika, ameudhiwa.
Amekasirishwa. Wasabr ala talabi alilm, na mara nyingine pia kusubiri wakati wa kutafuta elimu. Matatizo yamekukumba, mgonjwa, mara nyingine umezaliwa sivyo utakapokwenda kuzikwa, katwa mkono wako, kupoteza mguu. Hiki ni kipindi aweze mtu kusubiri sana, aweze kujipamba na sifa ya uvumilivu, kwa sababu kila namna unapokuwa ndivyo namna Mwenyezi Mungu anavyokwenda kukuonja. Na mwenye hikma asema yule mwenye kupata ujira mkubwa zaidi ni yule ambaye kwamba anapata matatizo makubwa zaidi. Wale mitume waliopata matatizo sana, heavy commercial, wale wanaitwa mitume ulul azmi, ukizisoma historia zao utakuta ni matatizo min awali al-bi'tha, mwanzo wa kutimilizwa mpaka kufa ulikuwa hakuna raha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuja kumteremkia Jibril na kumletea wahi na kumpa kazi ya utume rasmi, alimwambia na Khadija, inqata'at awqatu raha. Khadija, nyakati za raha zimekatika sasa. Maanake tunapoelekea sasa ni mahali kubwa. Umma niliupata ni umma mshindani, kuelewa hawaelewi, na mke nyumbani ataka haki zake kufanyiwa kama mke, basi inqata'at, zimekatika zile nyakati za raha za I love you, I love you too, zisahau kidogo, tuende na dawa. Na naam, alikuwa support kubwa na Khadija kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mpaka akakumbukwa na Qur'ani, wa wajadaka ailan fa aghna, tulikupata Muhammad huna kitu, lakini tukukwasisha kwa na Khadija radhiallahu ta'ala anha wa ardhaha. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, kipindi ni kizito, matatizo ni mengi, lakini sifa ambayo Muislamu afaa kujipamba nayo katika kipindi kifupi kama hichi ni kuweza kuvumilia na kulikubali kila ambalo kwamba lamkuta katika maisha yake bila ya kujitoa katika njia ya haki na kuwa imara katika njia ya sawasawa. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wal hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li